Ni mkutano ambao umewajumuisha wadau mbalimbali wa utalii visiwani Zanzibar, na hapa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi anaeleza madhumuni hasa ya kufanyika kwa mkutano huu.
Mkutano huu ni kutokana na kufuatia maelekezo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kikao cha Baraza la Biashara na kututaka kama wizara kuanza kukutana na wadau ili kupata kujua nini kinachoendelea kwa faida zote mbili, kwa upande wa wawekezaji pamoja na katika maeneo ambayo biashara hizi zinafanyika. Kubwa zaidi katika kikao kile, wako ambao walalamika kuhusu mziki. Mziki unatokana katika wengine mahoteli, kwa mahoteli yako mziki ambao ipo nje. Kwa lengo ni kutafuta njia za kujua changamoto. Ziko na changamoto ambazo zipo kwa muda mrefu, masuala ya maji, mengine umeme, barabara, changamoto wanazopata kutoka na watumishi ndani ya serikali ya umma, kutoka immigration, kutoka zaidi upande wa leba na pia hasa katika taasisi za fedha, yani ZRA. Kwa hiyo haya yameongelewa kwa undani sana, na hao waliozungumza ni wanazungumza kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo sisi waliokuwepo hapa leo watu wa kaskazini pamoja na yani tunasema North East, upande wa Kiwengwa, Pwani Mchangani, Matemwe, wametoa hisia zao. Lakini pia wako wamekuja wananchi pia baada ya kusikia mkutano kuja kuzungumza. Kwa hiyo ninachokiomba kwamba wawekezaji waendelee kuiamini serikali yao. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, manake ni utekelezaji. Lakini kama nilivyosema wakati wa kikao cha Baraza la Biashara kwamba wizara ambayo naiongoza ni wizara ambayo inahitaji msaada na mashirikiano kutoka taasisi nyingine ya serikali. Kwa kuwa Wizara ya Utalii imepewa jukumu la kuongoza sekta ya utalii ambayo ni sekta mama, kwa hiyo ripoti yangu na mawazo ambayo nitakayotoa nitahitaji pia taasisi husika ndani ya serikali zifanyie kazi na maamuzi ambayo tutakayopeleka, kwa sababu mwisho wa siku tukianza kuathirika sisi katika sekta, maana uchumi wa nchi unaumia.
Nakiri hilo kama ambavyo wawekezaji wamesema, na mimi mwisho wa mwaka jana nilifanya ziara kwenye baadhi ya mabaa ambayo yanafanya mziki kwa sauti kubwa na kupitiliza ule muda uliowekwa. Na nilivyopita mwaka jana nilikwenda kutoa indhari. Indhari ile, dhamira yangu ni kwamba kila mmoja ajirekebishe na ajirekebishe kwa kufuata utaratibu uliowekwa. Changamoto kubwa hapa zilizopo ni mbili. Moja ni kwamba huu mziki haupo kwenye eneo linalohifadhi sauti, kwa maana soundproof. Lakini la pili, changamoto ya pili ni kwamba mziki upo kwenye maeneo ambayo kuna huduma za malazi na wengine wanapiga mziki. Hivi ni biashara zisizoendana. Sasa katika hali hiyo na katika udhibiti wake, nini ambacho tutakifanya? Cha kwanza nimesema mbele yao na nitakitekeleza kwa vitendo. Kwanza, tuna agizo la Mheshimiwa Rais la kudhibiti hili na kuondoa mara moja. Agizo hili nimeanza kulitekeleza kwa kutoa tamko jingine ambalo lilijumuisha na Ramadhani, na mara baada ya Ramadhani nitaanza kuchukua hatua.